Hili ni deni kwetu kama Watanzania. Huyu mama katupa deni, na hili deni na sisi tuwe mabalozi wa kuja kumpa shukurani, na shukurani zitadhihirika 2025. Hii shukurani itaonyesha kweli kwamba kweli sisi ni waja wema, kwa sababu mtu ambaye asiyeshukuru wema anaofanyiwa na binadamu, hata neema za Mungu hawezi kushukuru, kwa sababu neema za Mungu zinapitia katika kazi unazozifanya.
Naam. Naam.
Sasa je, huyu ambaye anaifanya kazi anajinyima na familia yake, anakaa nafikiria, huyu mama tumwite nani? Maana kazi anazozifanya ni kazi za manabii waliokuwa wakifikiria maisha ya jamii inayowazunguka. Ni Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye!
Utendaji wake wa kazi, Sangala operation yake itapunguza muda wa kupakia na kushusha, kwa sababu zamani tulikuwa tunashusha mzigo hata kwa siku 3 ama 4, lakini kwa sasa hivi tumeweka pampu za uwezo ujazo discharge rate ya cubic mita 50 kwa kila pampu, na mzigo wote ni lita 410,000. Kwa hivyo tuna uwezo wa kutoa mzigo wote ndani ya masaa 8. Ndani ya masaa 8 mzigo wote unakuwa umeshaisha.
Kutoka siku 3
Kutoka siku 3.
kwa masaa.
Kwa jina naitwa Obadia Kabuga, ni mkazi wa hapa Kigoma. Kwanza kabisa nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na wanachama wote na watendaji wa Chama cha Mapinduzi Kigoma kwa juhudi hizi ambazo ni kubwa, zinafurahisha, zinatia moyo sana. Meli hii tunaposema itapeleka mafuta Kongo, hiyo ni inajumuisha na sisi wakazi wa Kigoma tutanufaika kulingana na ule mzunguko. Watapeleka mafuta, lakini kuna sehemu itakuwa imebaki kwa ule mzunguko. Wakija hapa watanunua vitenge, watanunua dagaa, watanunua na mahitaji mbalimbali, na mchango mkubwa itakuwa ni hii meli. Kwa hiyo tunashukuru kwa wataalamu ambao naona ni wazalendo wa Kitanzania, wasomi ambao wamefanya modification na kuitengeneza vizuri, ambayo itabeba tani 410,000. Ni tani za kutosha sana, ambao ni lita za kutosha sana. Kwa hiyo hizi lita zitasababisha wale wafanyabiashara wafikishe mzigo wao kwa wakati bila damage yoyote. Na amesema kuna vitu wameweka kuleta ubaridi ndani kiasi ambacho mafuta yao yatakaa salama, maana yake hayatoyeyuka. Kwa hiyo hii ni moja ya utaalamu wa watu ambao wamesimamishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Haibebi abiria wala haibebi mizigo mingine tofauti na mafuta. Unaona? Kwa hiyo ni meli ya kibiashara, itasaidia nchi yetu katika kuongeza mzunguko, lakini meli hasa za kusaidia watu wetu katika mzunguko wa fedha ni zile. Na wale wanaokumbuka meli hizi zipo kwa zinafanya kazi, siku meli ikifika hapa ni gulio. Mwenye pick up amefanya kazi, mwenye nini amefanya kazi, waliokuja na mchele, waliokuja na sukari, waliokuja na juisi kutoka Zambia, waliokuja na nini hivyo. Tunataka hali hiyo ya maisha irudi. Kwa hiyo tunaanza na Liemba na baada ya Liemba itakuja Mwongozo. Wakati huo tunaendelea na taratibu za mwisho za ujenzi wa meli mbili mpya ambazo chelezo chake kitajengwa hapo karibu na Kigoma Hilltop Hotel ambayo iko. Kwa hiyo tuna mambo mazuri makubwa yanakuja. Na nitaka tuweke tu kumbukumbu sawa sawa, inawezekana wataalamu wamewaeleza kwamba serikali ilitoa tenda kwa Wakorea kukarabati meli hii. Haikutengenezwa na Watanzania. Wakorea ndo walikuja kunani, lakini wasimamizi ni hawa Watanzania wenzetu ndio wanawasimamia wale wa Korea kuhakikisha kila kitu. Na kuna wakati tulikuja hapa kukagua tukakuta wametuletea winchi ya zamani.
Yaani winchi wameleta used badala ya mpya, ililazimika itolewe iwekwe nyingine, iletwe nyingine mpya. Kwa hawa ndio waliogundua kwamba hii ni winchi sio sawa sawa.
MV Sangara ni meli ambayo tulikuwa tunaifahamu huko nyuma, lakini kwa ukarabati uliofanyika, kwanza hata muundo wake umebadilika, uwezo wake kulingana na jinsi tunavyofahamu umekuwa tofauti. Kwa hiyo imeboreshwa vizuri. Kwa hiyo kwa wananchi wa Kigoma na wafanyabiashara wote wa mafuta wawe tayari kuja kuitumia meli hii kwa kufanya shughuli zao kama kawaida.
Naitwa Ezekiel Joseph, mkazi wa Mji Mwema, kata ya Kigoma mjini. Rais Samia Suluhu kwa kukumbuka mkoa wa Kigoma ambao tumekuwa na miaka hakuna meli, zote zimekaa nchi kavu, lakini bado akaona kipaumbele sana tuanze ukarabati meli inayopeleka mafuta Kongo, hata Burundi, hata Zambia inaweza ikapeleka kulingana na wateja watakavyopatikana. Kwa maana hiyo tutapata wageni pia kutoka nchi tofauti kwa ajili kuja Kigoma. Bado Mungu ametupa neema kupata mafundi wazalendo wa Tanzania. Hata kwa macho tunaona imeboreshwa, wameweka vifaa tofauti na bado wameboresha zaidi. Sehemu ya kutembea siku nzima wanatembea masaa 5. Kwa kuna tofauti, hawatachoka sana.